TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أفضل من صام وصلى وزكى، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyejalia mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ndio kiongozi wa miezi mingine 11 iliyobaki kwa mwaka mzima. Akaujalia mwezi huyu wa Ramadhan matendo mema ambayo waja wanayatekeleza ndanimo uyalipa maradufu. Namtukuza Mola wangu na kumshukuru, huku nikikiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mpweke ndiyo muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mbora wa waliofunga, mbora wa Allah zimiminikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na halize na swahaba ze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini wa Allah watakaofuata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia bora ituachie mtume huyo hadi siku ya mwisho. Ya Rabbi, twakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, jitahidi tuutafute ucha Mungu kadiri ya hali, tumche Allah ukweli wa kumcha. Pambana na nafsi yako isikupeleki katika yale yasiyoridhia Mwenyezi Mungu. Utafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu utakuwa ngao zito likikuswibu ukahitaji msaada wa Allah, atakuwa tayari kukuitika. Ameahidi mwenyewe, anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya wacha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, Allah atakipanua kifua chako, Utatambua na kuelewa yale anayoyaridhia yeye, na utakuwa mwepesi katika wale watakayoyatekeleza. Ukiupata ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atainua fahamu yako pindi ambapo michango itaombwa kunako njia zake Allah, utakuwa mwepesi kuchangia. Na ameahidi Mwenyezi Mungu unapochangia katika njia zake ni deni na yeye atakulipa, bali ndiyo njia pekee ya neema aliyokupa kudumu na kuongezeka. Anatuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, enyi Waislamu, enyi waumini, mmelazimishwa, mmehimizwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ilivyokuwa ni lazima kwa nyumati zilizotangulia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie vile alituwezesha kudiriki mwezi huyu wa Ramadhan, atujalie kuufunga mchana wake mpaka mwisho na kusimama kunako sala za usiku mpaka mwisho. Ibadallah, shahru Ramadan shahrun sharafahu Allah wa a'zama wa rafa'a qadrahu wa karrama, anzala fihi kitaba wa fataha fihi littaibina abwaba wa ja'ala siyamahu ahada arkani alislam wa khususihi al'idham wa ja'ala lidh-dhunubi tathhira wa lis-sayyiati taghfira, fahuwa shahru al-ataya wal minah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atakum shahru Ramadan shahrun mubarakun fihi tufattahu abwabul janna wa tughlaqu abwabun niran wa tughalla miradata ash-shayatin wal jinn faman hurima ghayraha faqad hurim. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na kuuazimisha, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua katika miezi 12 ya mwaka mzima, akauinua, akaupa thamani zaidi ya miezi 11 iliyobaki. Katika mengi yanayojulikana ndani ya mwezi huyu ya kuufanya uwe bora kuliko miezi mingine, ndani ya mwezi huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikishusha kitabu chake kitukufu Qur'ani, ambayo ndiyo katiba ya Waislamu, ambayo tasluh likulli zamanin wa makan, itakwenda sambamba na kila eneo la ardhi na kila nyakati kwa wale watakaokuwa wanaishi kwenye ardhi. Sheria ziko ndani ya Qur'ani, hazingoji kubadilishwa, kwa kuwa ni kitabu cha mwisho katika umma huyu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mungu alikijalia akaweka sheria ambazo zitakwenda na kila zama na kila nyakati. Ndani ya mwezi huyu Allah akafungua milango ya wale wenye kutaka kutubia, kurejea kwake Mwenyezi Mungu awasamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari. Ndani ya mwezi huyu wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala akauinua kwa kujalia michana yote ya mwezi wa Ramadhan kuwa ni lazima kwa Waislamu kufunga, na ndiyo ibada kubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada hiyo ya saum ambayo zamani na sasa haikupokelewa kwamba washirikina waliwahi kufunga kwa ajili ya masanamu, ndiyo ibada ya pekee ambayo hamna ndani shirki, ndiyo ibada ya pekee akiitekeleza Muislamu anaitekeleza ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, kullu amali ibn adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhaif illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Mungu anasema kila jema analolitenda Muislamu ilo anajitendea mwenyewe, na mimi Allah kwa jema moja ninamlipa kuanzia thawabu 10 mpaka 700 na zaidi, isipokuwa jema la saum. Anapofunga mja, hiyo amefunga yeye, lakini hiyo ibada ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bih. Na Mungu anasema mimi ndiyo ninajua malipo naye mlipa yule aliyefunga. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hajui anayefunga anapata malipo ya kiasi gani. Hiyo ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Mwenyezi Mungu akajalia mwezi huyu mtukufu wa Ramadhan ukiufunga imanan wa ihtisaban, kwa imani ya kwamba ni amri ya Allah na kwa nia thabiti ya kutaraji malipo kwake, utaondoka mwezi huyo Mungu amekusamehe mazambi yako makubwa na mazambi yako madogo. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhan fahuwa shahrul ataya, kwetu sisi ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na vile vile ni ruzuku Mwenyezi Mungu anatupa. Alikuwa desturi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, inapofikia mwezi wa Ramadhan, kumi hili la mwanzo, mtume anasimama msikitini, anawaelekea maswahaba, anawaambia atakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wa baraka, fihi tufatahu abwabul janna, ndani ya mwezi huyu milango yote minane ya pepo iko wazi. Watughlaq abwabu niran, na milango yote saba ya moto imefungwa. Watughallu miradata shayatin wal jinn, na yale mashaitani makakamavu na yale majini makali, Allah anatoa amri kwa malaika wanayafunga minyororo ili tuachiwe uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani alivyo mwenendo wake na tabia yake ni kama alivyokuwa kwenye miezi mingine, asizingishii ibilisi wala shaitani, bali yawezekana mwenyewe akawa ndiyo shaitani. Tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamaliza anasema, faman hurima khairaha, faman hurima khairaha faqad hurim, atakayezikosa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhan, atakayezikosa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhan, huyo kwa kweli atakuwa amepata hasara. Ndugu zangu Waislamu, wako wengi walitamani, walitaraji waudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama mimi na wewe tumeudiriki, sio kutaka kwetu, ni gao la Allah subhanahu wa ta'ala. Na siamini, akili yangu haikubali kama Ramadhani ya mwakani mwaka 2025, siamini kama tutakuwa tumeenea idadi ambayo tuko msikitini. Yawezekana anayezungumza akawa ameondoka dunia, yawezekana nyinyi mnanisikiliza mkaondoka kati yenu. Mwenye akili adiriki haya ninayomwambia, itumie fursa hii upokee mwezi wa Ramadhani, umwahidi Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Mola wangu nakwenda kubadilika. Waalamu ibadallah, elewa ndugu yangu Muislam, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, anna algharadha min qasdi siyam, malengo makusudio ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ambayo Waislamu wengi wanaitekeleza alhamdulillah. Malengo ni nini? Laisa jamul hasanati fakat, sio kukusanya mema, sio tu kutafuta mema, hapana. Malengo makubwa aliyokusudia Allah ni kutafuta matokeo na tija za hayo mema mnayotekeleza kunako nyoyo zenu. Matokeo za hayo mema, umejizuia kula, umejizuia kunywa, umeacha mabaya, ndiyo matokeo ya hivyo kwenye nafsi yako ni yapi? Na hilo ndiyo kusudio alisema Mungu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Lianna taqwa ibadallah mahaluha fil qalb, ucha Mungu ndugu zangu Waislamu ni hapa, alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kwenye roho. Aliposema mtume attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi sharif. Mtume alisema mara tatu, ucha Mungu ni hapa, ucha Mungu ni hapa, huku akiashiria na kidole chake kunako kifua chake. Ndugu zangu Waislamu, tunachohitaji ni hicho. Tizama matendo yako, na hasa khauf, na hasa uoga. Unatekeleza swaumu, unaacha uchafu, unaacha vya haramu. Kwa nini? Kwa kuogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikiingia ndani nikajifungia nikala au nikanywa, hakuna kiumbe ataniona, lakini yuko muumba, la taakhudhuhu sinatun wala naum, achukuliwi na usingizi mwingi wala mdogo, ananiona. Unaacha vyote, hata kama saumu unasikia kali, kwa kuogopa adhabu yake Allah. Jitahidi na Ramadhani ikiondoka, huyo uoga uwe nao, lianna shahru Ramadhan madrasa, kwa kuwa shahri Ramadhan inakuja kwetu ni kama shule.
Ili tusome tuupate uchamungu utaweza kutuendesha katika maisha yetu ya miezi mingine 11 kwa wale watajaliwa kuweza kudiriki. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-inaba ibadallah, kaa chini, rudisha akili yako nyuma. Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila binadamu anajijua. Kama uko mchafu, kama kuna yale ulikuwa unamkosea Mungu unajijua. Ndio wakati nafsi yako ikusute, rejea kwa Mola wako, utubie yote unayomkosea. Ikhlas ibadallah, usifanye unayoyafanya kwa kutafuta radhi za wazazi, radhi za mume, radhi za mke, radhi za watoto, lakini yafanye unayoyafanya kwa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tumtukuze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unakuja kutufunza uchamungu, na uchamungu nafasi yake ni kwenye nafsi. Ametuhusia mmoja miongoni mwa maulama waliotutangulia, Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, anatuambia akisema, mahma balagha taksiraka fil ibada, hata kama utakuwa una mapungufu kunako ibada tofauti. Kila mwanadamu anajijua. Unapojielewa kwamba kunako ibada tofauti una mapungufu. Kuna wale ambao kusali sala ya jamaa alfajiri msikitini kwao ni mtihani. Kuna wale ambao kufunga saumu za suna kwao ni mtihani. Kuna wale ambao kutoa kwao ni vigumu. Kuna wale ambao kutekeleza ibada yoyote ile aliyohimiza Mungu ni vigumu. Anasema ukajijua una mapungufu kwenye ibada fulani, fala tufarritu fi husni alkhuluq, usiwi na mapungufu wala usifanye uzembe kunako tabia njema. Na hiyo ni moja miongoni mwa malengo ya saumu ya Ramadhan. Ametufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhan, akikugombeza mwenzako, akakutukana, akataka shari, akakuanza, mtume anasema mjibie, umwambie inni swaim, mimi nimejizuia. Muislamu hampigi Muislamu mwenzake, Muislamu hawi mkosa adabu, Muislamu ni yule ambaye anajitambua. Na mwezi wa Ramadhani katika malengo ni hayo. Kwa hiyo anatuhusia Ibn al-Qayyim anasema faqad yakunu min miftahuka lidukhuli ahli aljanna, tabia yako njema utakayokuwa nayo yaweza kuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo ya hali ya juu, akimaanisha Firdaus. Kisha anatuuliza swali akisema atadhunnu anna salihin bila dhunub, hivi mnafikiria waja wema waliotutangulia walikuwa hawana madhambi, walikuwa hawakosei? Jibu ni kwamba walikuwa. Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na walioishi kabla yetu waja wema ni binadamu, walikuwa wanakosea, lakini tofauti ya wao na sisi ni kwenye mambo mane. Tukiwaigia kwenye hayo mane, insha Allah, akitaka Allah nasi tutakuwa vizuri kama wao. Akasema bal wale tofauti yao na sisi, istataru wala yujahiru, walikuwa kwenye tabia yao wakizugwa na shaitani kwenye miezi mingine, wakaanguka kwenye madhambi, kwenye makosa, kwenye yale yasiyomridhisha Allah, walikuwa wanatekeleza ili hali wamejificha na walikuwa hawayadhihirishi. Na amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kullu ummati muafan illa almujahirun, waja wangu ummati Muhammad, mtume anasema kila atakayeanguka kwa makosa akitaka tauba kwa Allah, Mwenyezi Mungu atamsamehe, isipokuwa yule atayafanya makosa amestiriwa na Allah, kisha yeye mwenyewe akaenda kujitangaza baadaye, huyu hata akitaka msamaha Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe. Sasa waliotutangulia walikuwa wao wakianguka makosa wanajificha, wala myujahiru, na hawayaweki wazi, bali baadaye wastaghfaru wala yusirru. La pili, walikuwa wanafika wanayatakia msamaha na hawarudii tena kuyatekeleza. Ama sisi wa leo unawakuta vijana wako ndani ya makosa, wazee ndani ya makosa, wakati mwingine maduati, watangazaji wa dini wako ndani ya makosa, na kila mtu anakuambia nikijaliwa nitatubu, na mwingine anakuambia nikifikia utu uzima nitatubu. Waliotutangulia hawakuwa hivyo, walikuwa wakianguka ndani ya kosa wanafika wanatubia, hawaendelei. Na la tatu ambalo ndio kubwa, waatarafu wala yubarriru, na walikuwa wakianguka ndani ya makosa wanakubali, hata wakikamatwa Na wanakiri na hawapingi, hawakatai. Visa ni vingi ukirejea kwenye visa vya maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akiwemo yule mama ambaye kisa kinajulikana, alikuja kwa mtume akimwambia, ya Rasulullah, zannaitu fatahirni, mtume mimi nimezini na niko na ujauzito wa zina, nitahirishe, nisimamishe hukumu. Wao walikuwa hawapingi wa kuanguka ndani ya kosa, wanakubali. Sisi wa leo Muislamu unaweza ukamkamata hata ndani ya kosa, hata msikitini pengine anaiba viatu na mkamkamata na viatu ameiba, lakini anakuambia sikuwa ninaiba, nilikuwa navihamisha tu kuviweka sehemu nyingine. Tujaribu tubadilike, tuigie walivyokuwa wenzetu. Wa ahsinu baada asau, na walikuwa na tabia ya nne ambayo ni nzuri zaidi, kila wanapokosea wanafatisha jema, kila akifanya makosa anafatisha jema, kwa sababu tayari wamepokea kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliposema, kila unapokuwa unatenda wema, wema unafuta madhambi ulio yatanguliza. Wal aksu laysa bisahih, na kinyume chake sio sahihi, kwamba madhambi hayafuti mema kamwe, lakini mema ndiyo yanafuta madhambi. Muislamu mzuri ni yule wa kuzisoma nyakati na kujua nyakati. Ndugu zangu Waislamu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl. Katika ibada ambazo tunatekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sala ya tarawih, ni sala ya tarawih ambayo haipatikaniki katika mfumo wala katika miezi mingine isipokuwa ndani ya Ramadhani. Sasa Mtume anatuhusia hasa wanamume, yule atakayesali tarawih na imamu kuanzia mwanzo hata yansarifu, mpaka mwisho wa sala, kutiba lahu qiyamul layl, unapata thawabu sawa sawa na mtu amesali usiku mzima. Itumie fursa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kama utakuwa mzito kuja msikitini ukapenda kufata sunnatul muakkada kuisalia nyumbani, jitahidi usisali peke yako, kuwa imamu, ita mkeo na wanao uwasalishe, ili muweze kupata ujira uliokuwa mkubwa, kwani kuidiriki tena sala ya tarawih mwaka mwingine ni majaliwa, sio matakwa yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anajua wale watakayoidiriki. Na ibada kubwa pia tuelewe, maana Waislamu wengi tunakosea. Malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sio kula, ndugu zangu Waislamu. Allah hajasema la'allakum tashba'un. Malengo sio kushiba, malengo sio kupakia, malengo sio israfu kunako vyakula. Maana wako wengi utawakuta wake zao inapofikia kwenye masaa 10, saa 11, mwanamama amechakarika, yuko jikoni anashughulika na kupika aina nyingi ya vyakula. Wakati mwingine kwenye mkeka au kwenye meza kuna aina 3, 4, 5, na wengine wanakwenda mbali, na aliyekuwa hanywi chai ya maziwa anaona ndiyo fursa. Malengo ya Ramadhani sio kula, ndugu zangu Waislamu, lakini malengo ya Ramadhani ni kutafuta ucha Mungu, ni kutafuta ucha Mungu. Tupunguze israfu. Waislamu wengi inapofikia miezi hii israfu inakuwa ni kubwa, mpaka vitu vinapanda bei sokoni, kwa sababu wanajua ndio mwezi wa Waislamu wanatoa hela bila kufikiri. Muislamu ni mwenye busara. Mtume ametukataza kuchezea mali tuliyopewa, tuitumie kadiri ya uwezo na tuelewe kwamba tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hayo, unapokula uwakumbuke wale ambao hawana uwezo, unapokula wakumbuke wale ambao wana shida. Ametuhusia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na sawabu zitarejea kwako. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, man fatara saiman, yule ambaye atakayemfuturisha aliyofunga, yule ambaye atakayemfuturisha aliyofunga. Kabla sijaendelea na hadithi, ninakuhusia muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu muogopeni Mwenyezi Mungu. Allah ametupa uwezo, anajua kila mmoja kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Unamkuta mtu ana uwezo wa kuweza kumpa mtu futari au kumpeleka kwake akachangia naye futari, anashindwa kumchagua mtu ampe futari, eti anachukua kabidoka maji au anachukua ndizi 2 au 3, anakata vipande analeta msikitini saa 11, eti anakuja kufuturisha watu akitaraji malipo. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maskhara mnaifanyia dini ya Uislamu. Lakini kwa yule ambaye hana uwezo isipokuwa huyo huyo wa ndizi moja, ndizi mbili, amche Mola wake sawa na huyo uwezo wake, akagawe hizo ndizi. Lakini wewe una uwezo wa kuwafuturisha watu futari, wape watu futari. Huwezi kuwapa chakula kibichi, chukua hata mmoja umpeleke kwako. Walikuwa babu zetu, walikuwa baba zetu, futari mwezi wa Ramadhani walikuwa wanatandika njia barabarani, ili hata yule atatoka msikitini, ili hata yule atakuwa hana futari Afike pale aweze kupata na yeye sehemu yake. Huyu ndio Uislamu aliutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Shikamaneni ndugu zangu Waislamu kunako dini yenu, msiachani. Leo Waislamu tulivyo, wallahi hatuko kama wale waliotutangulia. Alislam lam yataghayyar wa inma taghayyara an-nas. Uislamu haukubadilika. Huyu huyu Uislamu ndio ule ule Uislamu Mungu alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ndio huyu huyu Uislamu. Siku ya leo dini yenu nimeikamilisha na neema zangu kwenu nimezitimiza, nimekuridhieni ummati Muhammad Uislamu wa dini yenu. Lakini waliobadilika ni watu wale waliokuwa zama za Mtume, sio sisi. Wale waliokuwa zama za Mtume sio kama mimi na wewe. Wale walikuwa wanajua umuhimu wa Uislamu. Alikuwa mtu hawezi kula mwenzake ana njaa. Ndugu zangu Waislamu, anatuhusia Mtume anasema man fatara saiman kana lahu mithlu ajrihi, utapata ujira mara mbili, ujira wa saumu yako na ujira wa yule uliomfuturisha. Annahu la yankusu min ajri saimu shay, na yule uliomfuturisha ili hali hautopunguza chochote kunako nafasi yake. Wa afdalu sadaqa ya ibadallah, na sadaka bora anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sadaqatu fi Ramadan, ni sadaka unayoitoa ndani ya Ramadhan. Fallahu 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 fil aitam, fallahu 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 fil aitam. Mwenyezi Mungu ni shahidi, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Muwatizame mayatima, muwatizame mayatima. Leo na imani hauwezi kuvuka nyumba tatu za Waislamu isipokuwa katika moja miongoni mwa hizo tatu kuna mayatima. Leo kuna vituo vya mayatima, si ajabu wasimamizi hawajui wapi watoto watatoa chakula. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mtaulizwa. Fallahu fallahu fil masakin, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wako maskini katika Waislamu wanahitaji wapewe iftari, wale wenye uwezo Mungu atawaulizeni. Fallahu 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 fil armala, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wako wajane, wako wajane hawana waume, walifisha waume, na wako na watoto pengine wanahangaika kwa sababu ya iftari. Mengi tunayaona hata kwenye uongozi mkuu kule, watu wanakuja wanalia, lakini hakuna cha kuwapa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza. Tizama alichokupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ta'amu al-ithnain yakfi li thalath wa li thalatha yakfi al-arba, chakula kilichoandaliwa wawili hata akiongezeka watatu kitawatosha, na kilichoandaliwa watatu akiongezeka wanne kitawatosha, na kila chakula mmekiandaa kwa idadi fulani, akiongezeka mmoja akivurugi hesabu yoyote. Iteni ndugu zenu Waislamu japo mmoja, lakini mshirikiane, yaweza kuwa ni sababu mkapata pepo yake Allah. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, juhudi kubwa tunazifanya wengi katika kuilea familia, kuwalea watoto zetu, kuwalea wake zetu. Unaweza ukawatendea wema wanao, lakini baada ya kufa usimpati hata mmoja kukuombea dua. Na hayo ni maneno ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliposema, au waladin salih, au waladin salih yad'u lahu, alisema au muache mtoto mwema. Unaweza ukawacha hata 10 na pasiwi mwema atakumbuka baada ya kufa. Na ndiyo maana ukitumia busara na akili, mama mjane ana uwezo wa kuweza kuwalea wanaye watatu mpaka watano mpaka 10, pamoja na shida ya maisha, akakimbia akachoka, lakini akawalea. Lakini usioni ajabu watoto watatu mpaka 10 wanaweza wakashindwa kumlea mama yao mmoja, na haya yanatokea, tunayaona. Usitegemei sana mafanikio yako mbele ya Allah kwa hicho unafanyia wanao. Yawezekana watoto wako mbele ya Allah wakawa ni maadui yako, lakini watendee haki kama mzazi na uwatendee wale wengine ambayo dini imekuamrisha, kwani haujui wapi utaponea. Ndugu zangu Waislamu, tumia akili yako, ukumbuke kwamba Ramadhani uliyoidiriki yawezekana kuwa ni Ramadhani yako ya mwisho. Fanya yale unaweza kuyafanya kwa kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha lingine nakuhusia, usikubali alfajiri ikachomoza isipokuwa umetumia daku. Na tunaposema daku, sio lazima ule mpaka ushibe, hapana, sio malengo. Ametuonesha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku Waislamu. Amka usiku, kunywa hata maji, una tende moja, kula tende. Haiwezekani basi kula hata kipande cha mkate, haiwezekani kipande cha ndizi, haiwezekani kabisa, basi meza hata maji.
Lakini usikubali ukapitiliza usiku mpaka alfajiri bila kutumia daku. Mtume anasema hakika kwenye daku kuna baraka, na Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu na kuwahurumia wale wanaamka kwenye zakati zile, nyakati zile za sahar, ambaye ni kwenye muda wa saa 8, saa 9, saa 10 kwenye usiku wa tatu wa mwisho. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla lailin hina yabka thuluthi llaili al-akhir, kila siku unapobaki usiku wa tatu wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kwenye mbingu ya dunia, kisha Mwenyezi Mungu anatoa ofa, anatangaza akisema man yaduuni fa astajib la, nani ambaye ana maombi yake aniite niweze kumuitika. Muda huyo labda na wewe uko unatumia daku, au unasali rakaa mbili, au unasabih, au unasoma Qur'ani, unamlilia Allah. Kila mtu ana yake, kila mtu ana shida zake, kila mtu anahitaji msaada kwa Allah. Ndio wakati mzuri unajibiwa pale na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anauliza la pili, waman yasalni fautiyahu, na nani anaomba nimpe? Una lako linakusumbua, unahitaji Mwenyezi Mungu akufungulie, ndio wakati. Na anamalizia Mwenyezi Mungu akisema waman yastaghfir li faaghfir lahu, na ni nani anahitaji msamaha wangu ili niweze kumsamehe. Ni wakati uliokuwa mzuri. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, ujipange, tia munabi kwenye simu yako, tia alarme kwenye simu yako kwenye mida kama hiyo, ili uamke uweze kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kutumia daku, kwani kuipata nyingine Ramadhani, narudia kukariri, ni kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana ikawa ndio ule muda wa siku ya Ijumaa ambao Mwenyezi Mungu ameuficha kwa elimu yake ili tujitahidi. Yawezekana ikawa ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya wale wenye kumuomba. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa yetu sote. Yeye ndiyo mwenye haki ya kuombwa msamaha na yeye ndiyo mwenye haki ya kusamehe waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqa'il raghima anfi imri'in thumma raghima anfi imri'in thumma raghima anfi imri'in qila man ya rasul Allah qala man adraka Ramadan falam yughfar lah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini hii tukufu ya Uislamu. Na laiti ya kwamba singependa Allah tuwe Waislamu, bila shaka tungekuwa wenye kupata hasara kama wengi wanaishi eneo hili. Sala na amani zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye kila kheri aliitambua mtume, aliuhimiza umma na akawa ni wa kwanza kuitekeleza, na kila shari aliitambua mtume, alionya umma na akaitahadharisha na akawa ni wa kwanza kujitenga mbali, na akatuamrisha akisema tuigie yeye. Akafikia mtume akasema siku moja yuko na maswahaba, raghima anfi mri'in, amepata hasara Muislamu, ameangukia pua, amepata hasara. Wakamuuliza, mani ya Rasulullah, nani huyo ewe mtume wa Mungu? Akasema, man adraka Ramadan falam yughfar lah, Muislamu yoyote atakayediriki mwezi wa Ramadhan mpaka mwisho wa Ramadhani yuko hai, kisha Ramadhani ikaondoka ili hali ya kusamehewa na Allah, huyo anakuwa ameipata hasara. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tufate matendo aliyoyatenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tuko kwenye zama za fitna, tuko kwenye zama za fitna. Bida zimekuwa ni nyingi sana, na wengine wanaamua kuzitetea bida. Hatutaokoka isipokuwa pale tutafata nyayo na mwenendo aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yatosha tu maneno mafupi, wa khairul huda huda Muhammad wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kiigizo bora ni mtume wetu Muhammad, na mwenendo bora tunaotakia tuigie ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad. Tukishikamana na sunna tutafaidi duniani na kesho akhera. Tukiacha sunna tutaharibikiwa duniani na kesho akhera. Itakuwa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuamulia atakachoamua. Akituadhibu atakuwa hajatuonea kwa sababu ni mwadilifu, tutakuwa tumekosea, na akitusamehe atakuwa pia hajakosea kwa sababu amejisifu yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha.
Anamsamehe amtakaye kwa maana amekosea, neno msamaha linakuja kwenye makosa, na anamwadhibu pia amtakaye kwa sababu adhabu pia inakuja kwenye makosa. Kikubwa ni nini? Tuyatekeleze aliyotuamrisha Allah, kila mmoja kadiri ya uwezo, tuthibiti katika ibada, kifo kije kitufikie ili hali tuko ndani ya ibada. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, ndio usia wangu wa mwisho kwenu, bila kusahau nafsi yangu. Usikubali siku ikaisha isipokuwa umemwomba Mwenyezi Mungu mambo la watatu. La kwanza, kila unapoomba dua muombe dua Mwenyezi Mungu kwa lugha unayoijua, ukisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Mungu mwenye uwezo wa kupindua nafsi za waja. Leo ni Waislamu, kesho wanaweza kuwa wanafiki, kesho wanaweza kuwa makafiri washirikina. Na kuomba ya Allah, thibitisha nafsi yangu kunako dini yako ya Uislamu ili ufe uko Muislamu. Dua ya pili, muombe Mwenyezi Mungu ukisema ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik, Mungu mwenye uwezo wa kuelekeza nafsi za binadamu, na kuomba elekeza nafsi yangu kunako utiifu wako. Kisha ya tatu, ulie sana, umwombe Mwenyezi Mungu kusema Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Mola wangu ninakuomba unipe mwisho mwema. Lakini katika kuomba dua hiyo jichunguze, utizame kipi unakitekeleza mara nyingi. Ametuhusia Mtume anasema man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in buitha ilayhi, utakachodumu unatekeleza ndicho utafia emo. Ukidumu uko jeshi utakufa uko jeshi, au utakufa kwenye kazi ya jeshi. Ukidumu uko mswalihina utakufa unaswali. Ukidumu uko mzinifu yawezekana kifo chako katokana na zina au maradhi ya zina. Na ukidumu kumcha Mungu utakufa na ucha Mungu. Waman mata ala shay, na kifo utakachofia buitha ilayhi, siku ya kiyama utafufuliwa ukiwa na ishara na alama ya kifo ulichofia. Kwa hiyo unapoomba mwisho mwema, tizama kipi unadumu ndani yake. Je, kinamridhisha Mwenyezi Mungu? Kama majibu ni ndio, mshukuru Mola wako, na kama majibu ni hapana, tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uache hilo, ili kifo kudiriki uwe katika hali iliyokuwa nzuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك ورعانا برعايتك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، وجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Al Huda, mwongozo wa jamii.